Alikuwa anajitambua, yeye alikuwa anajitambua kwamba mimi ni msanii. Unajua msanii ambaye anajitambua ni kama sahani ambayo iko kwenye kabati, mboga yoyote itapakua, iwe wali iwe nini, basi ndio na yeye alikuwa vile vile. Sio kwamba ni pengo, ni pengo kubwa ndio, lakini sio kusema eti kwamba jamani nashindwa hata kuongea Mungu wangu.
Pole sana.
Mimi niliona juzi kwenye grupu kwamba Grace kalazwa, anaumwa, yuko ICU. Sasa kuja kuulizia ndio akanambia kweli. Sasa leo ndio tena naona bosi Azizi katuma picha yake kwamba amefariki. Nikaulizia wakasema ni ukweli. Ndio hivyo,
Sawa sawa.
hamna namna tena, maana kila mtu na usafiri wake.
Sahihi.
Tuseme sisi wote ni abiria, tuko stendi, kila mtu gari likifika usafiri wake ukija anaondoka, na kifo aga hakikosi sababu.
Sahihi kabisa. Ile siku ambayo alikuja kuangalia ni vitu gani ambavyo yeye alikuwa anakuambia?
Nimekwambia tulikuwa tunaongea mambo tu ya kawaida kuhusu sanaa, kuhusu maisha yetu, maendeleo yetu yanakuwaje basi. Nauma jamani, nauma. Basi imetosha.
Basi tunaomba tupate funzo kwa vijana kwa kama mama yetu, bibi yetu pia, kipi funzo mama, vipi watu waishi vizuri kibinadamu, kupendana, upendo, kuhakikisha kwamba ifikie mambo kama haya ni mambo mema tu tunakumbukana.
Tupendane, sio kwamba kifo ndio kinafundisha upendo. Afu kama umeumbwa, huu upendo ni huruka ya mtu. Huwezi ukasema tu kwamba nimeingia kwenye sanaa ndio nianze kupenda, au nimeona mtu amekufa nianze kupenda au nini. Mimi lakini mimi na sijui ni nyinyi waandishi wa habari au vipi, mnazulia watu kifo. Mimi hapa juzi kati nimeambiwa nimekufa mpaka wakatuma na picha na nini. Sasa sijui kwa mtalikemeaje hili. Sio mwe mnatuona vifo nani kwenye misiba au kwenye nini ndio mnatukimbilia. Ili mtalikemeaje kwa waandishi wenzenu ambao wanatoa taarifa za uongo?
Sawa sawa. Kwa taarifa ni kwamba wanaotoaga hizo taarifa sio wale waandishi wa habari ambao wanatambulika, ni vijana tu mitandaoni ambao wanashindwa kuitumia mitandao vizuri.
Wagani wa kina nani? Kwani hamwezi mkawatafuta mkawapata?
Kuna namna zinafanyika kwa ajili ya hilo swala mama.
Mimi ushahidi ninao.
Naomba nikusaidie.
Mnaiona hii hapa. Hii hapa. Sio vizuri. Kuna watu ambao wanatupenda wengi, mimi wamepata pressure kwa ajili ya kusikia matatizo kama haya.
Kweli. Ni taarifa inasema tangulia bibi, tutaonana baadaye. RIP.
Sio vizuri. Yaani mtu ambaye anafanya vitu kama hivi anakuwa kama yeye ameongea na Mungu kwamba hatakufa au vipi.
Kila mtu kaandikiwa kufa, sio vizuri kwa kweli. Lakini mambo kama haya mnayakuta au mnayasikia, hamuyakemei wala nini. Yakemeeni kwa wenzenu hao.
Sawa sawa.
Mimi sina la kusema tena.
Nasema sisi tukuache na pole sana, na tutajaribu kwa namna tuwezavyo kukemea hayo mambo mama.
Haya, asante. Poleni na nyie. Haya, asante.
Shukrani sana.
Wa Global TV, bado tuko hapa msibani na tayari mwanamama ambaye anahudumu kwenye comedian Tanzania, comedian ambaye anaaminika na anafanya vizuri muda wote. Tuko naye hapa, wanamuita wenyewe jina lake amejiita kutokana na ngozi yake. Hebu taja jina lako.
Black Pass.
Anaitwa Black Pass. Pole kwanza kwa msiba.
Asante, pole ya wote.
Asante pia. Black Pass, labda vile ambavyo ulikuwa ukifahamu marehemu, mlikuwa mnafahamiana vipi?
Kiukweli mimi marehemu hakuwa mtu wangu wa karibu sana kusema kwamba ninamjua zaidi, hapana. Naelewa tu ni msanii mwenzangu na tulikuwa tunakutana kwenye harakati tofauti tofauti. Sikuwahi kuwa na ukaribu naye sana, lakini kwa uchache ambao naweza nikasema kulingana na nilipokuwa nikikutana naye mara chache, alikuwa mtu mzuri, mtu mwema.
Na mara ya mwisho kama mlikuwa mmekutana ilikuwa wapi, na kama mlizungumza ilikuwaje?
Mara ya mwisho tulisafiri wote, tulikuwa tunaelekea Singida, kuna movie ilikuwa inazinduliwa, tukawa tumeitwa huko. Kwa hiyo tulisafiri pamoja na pia tukarudi wote pamoja. Hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho kuonana naye.
Na hali ilikuwaje ya usafiri kwenye gari, labda alikuwa ni mtu wa namna gani?
Muda mwingi alikuwa anasali na anaongea maneno ya Mungu.
Na kama alikuwa anazungumza alikuwa anawaambia nini baada ya kuwa anasali kama hivyo?
Alikuwa asemi sana. Yeah.
Na ni tamthilia yake ipi au movie yake ipi ambayo ulikuwa ukiipenda wewe kama wewe, kwa sababu marehemu alianza before kazi kuliko wewe?
Kuna, sikumbuki jina, lakini kuna movie moja alicheza na Mzee Masinde, walikuwa wanaishi maisha ya kimaskini. Ye mume wake alikuwa Mzee Masinde pamoja na tamthilia ya Uba. Hizo ndo kazi zake ambazo nimewahi kuzipenda sana.
Labda una kitu gani cha kuzungumza kwenye vyombo vya habari juu ya msiba huu na taarifa yenyewe jinsi ambavyo uliipataje?
Taarifa nilivyoipata nimeona kwenye mitandao ya kijamii ikiwa imepostiwa, na kiukweli kifo, tunasema kifo ni fumbo. Hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka kwake, wala mtu ataondoka lini wala wakati gani. Kwa hiyo kifo kinatukumbusha sisi binadamu kujiweka tayari muda wote. Kifo kinatukumbusha kutenda mambo mema na pia tumrudie Mungu, kwa sababu hatujui tunaondoka muda gani, tutaondoka katika hali gani na katika namna gani. Kwa hiyo tujiandae, tutende yaliyokuwa mema, kwa sababu kifo kinakuja wakati wowote. Unaweza usiumwe na ukafa, uwe maskini utakufa, uwe tajiri hata uwe bilionea kiasi gani, siku yako ikifika utakufa tu. Uwe tajiri uwe maskini, utalala kwenye mchanga. Haijalishi wewe ni nani, lakini udongo ni, yani wewe ni chakula cha udongo. Siku yako ikifika utaondoka tu. Kwa hiyo kifo kinatufundisha mambo mengi. Tunahuzunika, tunaumia kwa sababu tumempenda, tumemzoea, lakini Mungu amevuna zao lake katika shamba lake. Tunamshukuru kwa yote.
Pole sana.
Asante.